Sana Brian Odhiambo kwa taarifa hiyo. Na maandalizi ya kongamano ya ugatuzi yamefikia kilele katika kaunti ya Homa Bay, na kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Mike Kagwongo ambaye ametua katika gatuzi hilo kwa mengi zaidi. Mike, habari za sasa, hali ikoje huko Homa Bay na shughuli zimefikia wapi hadi sasa?
Naam, sadaka na shukrani za dhati Andrine Kilemi, bila shaka hapa shwari zaidi na ni raha tele kusikia sauti yako hapo studio moja kwa moja kutokea hapa katika kaunti 43 ya humo nchini. Nazungumzia kuhusu kaunti ya Homa Bay na ambayo mwaka huu 2025 inafanya kuandaa kongamano hili la ugatuzi ambalo bila shaka limeanza rasmi humu nchini baada ya katiba kuzinduliwa rasmi mwaka 2010 na vilevile kuanza kuchukua usukani mwaka 2013 na kongamano hili likaanza rasmi mwaka 2014 kule katika kaunti ya Kwale. Kwa hiyo leo hii bila shaka kaunti ino ya Homa Bay inakuwa na nafasi kabambe ya kufanya kutangamana na kaunti zingine 47 kuanzia siku ya Jumanne hadi siku ya Ijumaa, ambako watafanya kutangamana kuweza kulete mawazo pamoja katika mustakabali wa kuhakikisha kwamba huo ugatuzi ambao uliweza kuanzishwa unafikia mwananchi wa kawaida na serikali ile iliyokuweko ya kitaifa inaweza kufikia mwananchi wa kawaida katika juhudi za kurahisisha ule utendakazi kwa mwananchi wa kawaida. Kumbuka kwamba wageni waalikwa washaanza kuwasili katika kaunti hii, katika mji huu wa Homa Bay, na ambako wengi wametoka maeneo mbalimbali ya humu nchini. Jiji ama mji huu wa Homa Bay bila shaka umejaa kujaa, mahoteli
Unapigia nani?
Si hatuna story.
ambayo tumeweza kupita yamejaa furi furi.
The option ndio tuwekea saa nini?
Tumeona watu wa kutoka maeneo mbalimbali wakipiga kukurukakara za hapa kule kuhakikisha kwamba wanapata chajio, kuhakikisha kwamba wanapata mahala pa kupumzika kabla ya kuamkia kesho.
Niaje Josh?
Yapo maswala ambayo vilevile yatakuwa yanafanyika hapo kesho. Zipo riadha ambazo zimeandaliwa hapa hapa katika kaunti ino ya Homa Bay. Gavana na vilevile wageni waalikwa watakuwa kesho wanafanya mashindano ya riadha kabla ya shughuli ino kuanza rasmi siku ya Jumanne. Kwa hiyo tuko hapa mie na kikosi cha TV47 ambacho kitahakikisha kwamba mtazamaji wetu anapokea matukio na matokeo yote ya kongamano hili kutoka hapa katika shule ya upili ya Homa Bay kuanzia siku ya Jumanne, japo kuanzia kesho asubuhi ungana naye Fred Indimuli na kikosi cha TV47 ambako watakuwa na wanajadiliana kuhusiana na kongamano hili. Kwa hiyo la ziada halipo kwa sasa, tutazama tutakapoibuka tutakufahamisha Andrine na pamoja na mtazamaji wetu mengi zaidi. Mie ni Mike Kagwongo.
Asante sana Mike Kagwongo, bila shaka tutakuruhusu uzame. Najua kesho utakapozuka utazuka na mengi zaidi. Mtazamaji, tutakuwa tunakuletea matukio mbashara kutoka kaunti hiyo ya Homa Bay kuanzia kesho Jumatatu hadi siku ya mwisho ya kongamano hilo, bila shaka kupitia runinga uipendayo ya TV47.